Na vijana wenye hamaki mjini Mumias, eneo la Shibale, mapema leo wameshiriki maandamano ya amani muda mchache tu kabla ya mkutano uliokuwa umeandaliwa na gavana wa kaunti hiyo Fernandes Barasa wa kuzindua baadhi ya miradi katika mji huo, kukashifu uongozi wa kaunti hiyo kwa madai ya kutengwa katika nafasi za ajira katika kaunti hiyo. Na mpisha mwanahabari wetu Mercy Kibe na taarifa hiyo.
Vijana hao wakiongozwa na kiongozi wa vijana mjini Mumias, Rashid Mungale, wanasema kuwa uongozi wa kaunti hiyo umewatenga vijana katika nafasi za ajira, akisema kuwa kazi nyingi zinapeanwa vijana wa kutoka mbali ili hali wengi wao wanahangaika bila ajira.
Nataka kuomba gavana, mimi nimeona amelaunch barabara ya Matawa na mimi sijaona kijana yoyote wa Shibale, sijaona kijana yoyote wa Mumias Town, sijaona kijana yoyote wa Nyapora, sijaona kijana yoyote wa Ekero. Gavana, wacha nikuambie mimi kama kiongozi wa vijana hapa Mumias West, ukiona hivi saa hii vijana wanahangaika, hawana kazi, na walisimama na gavana, vijana walipigania gavana, vijana walichunga kura ya gavana, but gavana amewatupa kabisa. Gavana, vijana wanahangaika. Mnataka vijana wafanye uhalifu?
Hapo kazi inapopatikana Shibale, upande wa mabarabara, upande wa nini, wanaleta watu kutoka mbali.
Aidha, vijana hao wamemrai Gavana Barasa kuwapa kipaumbele vijana wa eneo hili wanapopeana ajira ili kuwanusuru vijana wengi ambao wanaishi wakihangaika bila kazi na kuwapa kipaumbele wanakandarasi wa kutoka eneo hili, wakisema kuwa wengi wanaopewa kazi hukuja na watu wao.
Tulikupigia kura kutusaidia sisi kama vijana, lakini hata salamu peke yake gavana huwanga hautusalamii.
Kila ward ambayo kwamba unazindua mradi ambao kwamba unaendelea, unastahili uone vijana wao katika hizo mawodi wakiwa wanafanya kazi. Leo hii tunashangaa makontrakta wenye umeleta wanakuja na watu wao.
Sasa tunasema kuanzia dakika hii, ikiwa wewe ni kijana ya Shibale, baki ukifanya kazi wapi? Shibale. Ikiwa wewe ni kijana wa Lukoye, baki Lukoye ukifanya nini? Kazi. Na gavana, ukiendelea hivyo, chuma chako ki motoni, tamu ni moja.
Hata hivyo, mkutano huo uliendelea jinsi ulivyokuwa umeratibiwa, huku wakilishi wadi na viongozi mbalimbali wakikashifu kitendo hicho, wakiwarai vijana kutokubali kutumika na mabwenyenye.
Gavana huyu ni mchapakazi, msitishe na watu ambao hawana maono ya maendeleo. Ati ndio hii barabara ipite, wanataka pesa kidogo. Mtakubali hao watu wapumbavu? Washindwe katika jina la Yesu.
Akuje hapa, ati lazima aombe permission kutoka kwake. Mmekubali? Mmekubali kitu kama hiyo?
Mimi kama mganga, wakati nimefika, kila mtu alitoroka. Your Excellency, nataka nikuambie leo, hakuna mtu atatisha wewe.
Msikuwe wasumbufu, mtupee nafasi. Gavana ni wa hapa, tunataka tuwe na kazi rahisi pande hii.
Katika hotuba yake, Gavana Barasa ameahidi kuendelea kuwafanyia kazi wakazi wa kaunti ya Kakamega bila mapendeleo na kusema kuwa hatakubali kutishwa na mtu yeyote.
Leo tumekuja hapa kufungua rasmi mradi wa kung'arisha tauni yetu ambaye ni Mumias Municipality, na mradi wa kwanza itakuwa kutengeneza barabara hapa mjini. Tukitoka kwa barabara, tutaenda kule Lukoye, tulete maji pale, tuweke high mast taa kule, alafu tuende Shibale pia tutengeneze barabara kule, na hiyo mradi wote ni wa shilingi milioni 150. Mundu uchayanga Barasa wewe. Mundu uchayanga gavana wewe.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka kaunti ya Kakamega, mimi ni Kibe Mercy.
Na Mahakama Kuu imesitisha kwa muda agizo la serikali kuu kuwataka wazazi kulipa karo ya wanao kupitia mtandao wa eCitizen hadi tarehe 7 Aprili mwaka huu wa 2024, wakati ambapo kesi hiyo itakaposikilizwa. Jaji Chacha Mwita amesema kusitishwa utekelezwaji wa agizo hilo hakutahujumu utendakazi wa serikali, huku akiruhusu chama cha walimu nchini KUPPET na kile cha mawakili nchini Kujumuishwa katika kesi hiyo.
The interim orders granted on 7th of February 2024 are hereby extended until 17th of April 2024. Because I do not see any prejudice to be suffered by the respondents. Thank you. We meet on 17th of April. Thank you.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo kutoka mahakama za humu nchini inaniruhusu mie nizame katika studio zetu, lakini usisonge mbali. Nikirejea mpenzi mtazamaji, kumbuka leo ni siku ya Jumanne, tutakuwa tunajua mengi tu zaidi kuhusiana na kilimo biashara, ambapo tutajua kuhusiana na upanzi wa njugu, upanzi wa mtama na hata wimbi. Hivyo basi usisonge mbali, lakini moja kwa moja niruhusu nizame nikizuka ni awamu ya pili.